God bless you, God bless you. Leo nitakufundisha jinsi mikono inavyoweza kumfanya mtu awe tajiri maisha yake yote. Nadhani utakuwa unajiuliza kwa nini isiwe miguu? Miguu ni ishara ya umiliki. Sasa ukishamiliki, mikono ni ishara ya utajiri, mali. Ndio maana kuna alama za mikono ambayo baadhi ya watu wanazitafsiri kwa namna wanaojua wao kama ni ishara ya umiliki wa mali. Sasa mimi nitazungumza kwenye upande wa Biblia. Wachawi wakitaka mtu awe maskini, wanamfunga mikono kwenye ulimwengu wa roho ili asiweze kupokea baraka za Mungu. Ndio maana hata mtuhumiwa wanafungwa pingu kwenye mikono. Ukishafungwa mikono, unakuwa hauna haki ya kupokea baraka za Mungu. Na mwisho wa mafundisho haya tutaomba dua maalum itakayokufungua vifungo vilivyofungwa kwenye mikono yako in Jesus name. Mungu aliwahi kuambia watu kwenye Biblia, nitabariki kazi ya mikono yako. Kumbe baraka cha kwanza lazima ipitie kwenye mikono. Mungu anapokuwa anabariki, ndio maana watu wakiombewa huwa wanafanya hivi. Watu wakiombewa hawafanyi hivi. Huwa nyosha mikono juu. Kwa nini watu wakiombewa wanaambiwa nyosha mikono juu? Dini zote unazozijua wewe, hakuna dini ambayo watu wanaombewa afu wanafanya hivi mikono nyuma. Haipo. Kwa nini hawafanyi miguu juu wakiwa wanaombewa? Kwa nini wananyoosha mikono juu? Baraka za mtu zimefichwa kwenye mikono yake. Sasa wachawi kwenye ulimwengu wa roho huwa wana uwezo wa kuchafua mikono ya mtu. Wanaipaka matope, wanaipaka masi.